Za mwishoni kule utaongeza rangi na perfume. Pale unaona pale imeandika chumvi ikizidi inafanya sabuni inakuwa nyepesi. Chumvi ikizidi. Kitabu kinajitosheleza akiacha kitu. Kwa hiyo mtu anaweza kuchukua na akafaidika sana. Chumvi ikizidi inafanya sabuni inakuwa nyepesi. Kwa hiyo actually anatakiwa uweke chumvi kwa kipimo. Kwa lita 20 chumvi unaweza kaweka 250 gramu, maana yake ni robo. 250 gramu ni robo. Sasa 250 gramu maana yake ni robo. Ukisema gramu 500 maana yake ni nusu. Na gramu 1000 inakuwa ni kilo moja. Kwa hiyo dada itikise hapo yeyushe, tunakuja tunaitia huko. Sasa kuyeyusha hapo tutapata shida kwa kuwa hii sabuni yetu ni ya maji, tutaitia ndani kwa ndani, sababu ni yenyewe ya maji. Mwingine usifanye hivyo, itakushinda. Maana sabuni inaweza kuwa nzito. Sasa hii sabuni ndogo sana, kwa hiyo tunakuja tunaitia hapo tu, tunamalizia hatua ya mwisho na hatua ya kuweka rangi na kuweka perfume. Kaka itie huko dada atakuwa anakoroga moja kwa moja. Weka na yenyewe, sio katia maji tupu. Kwa hiyo mpaka hapo hiyo ni hatua ya sita kama sikosei. Hatua inayofuata tunaanza kuweka perfume. Perfume yetu ni hii lemon. Hii hapa ilipo ni miezi 50. Miezi 50 ni sawa na vijiko 5 vya chakula. Kipima inapata vijiko 5. Kwa lita 20 ya sabuni ya maji tunatumia miezi 20 mpaka miezi 25. Kwa hiyo ni nusu ya hii hapa. Hatuna kijiko, sisi tutakadiria, tutaweka nusu hapo. Perfume ikizidi haina shida. Na ikipungua vile vile haina shida. Kutokana na wewe na wateja wako. Wateja wengine hawapendi perfume kali, si ndio? Ukizidisha ni shida. Na ukipunguza wengine wanalalamika. Kwa hiyo inabidi uweke size ya kati, intermediate, kila mtu asilalamike. Mteja anapenda perfume sana asilalamike, na ambaye hapendi perfume sana asilalamike. Vile vile hizi perfume zinaendana. Perfume huwezi kutumia perfume ya sabuni ya chooni kutia kwenye sabuni ya kawaida. Hii tumetengeneza hapa sabuni ya kawaida ambayo inaweza kufulia nguo, akadekia, labda ni kama hapa kadeki. Matumizi ya kawaida yale unaweza kufanya. Vile vile anaweza kaoshea vioo vya magari kwa ufupi, vioo vya nyumba, yaani chochote kile ambacho matumizi ya kawaida unaweza kufanya hii sabuni. Kwa hiyo inakuwa nzuri. Sasa dada, hii hapa ilipo ni miezi 50. Kwa hiyo tutataka miezi 25, maana ni nusu ya hiyo hapa. Kwa fanya kadiria hapo upate nusu yake. Na tuna rangi hizi hapa mbili, tuna rangi ya pinki ya juu na hii hapa ya chini ya kijani. Sasa kutengeneza sabuni sisi hapa tumeigawa mara mbili, ishakamilika. Kwa rangi ya huku tutaweka perfume moja nani? Ile rangi moja itaweka sabuni lita 10 na lita 10 nyingine itaweka perfume rangi nyingine, si ndio? Ili kila mtu kama atataka sabuni ya blue atachukua ya blue, atataka nyekundu hii hapa ya pinki ataweka ya pinki. Hata kama perfume unazo nyingi nyingi, perfume mfano una pine hapa au nyingine ya nini na nini, unaweza ukaigawa mara mbili sabuni yako. Sabuni ya huku ukaweka perfume yake na rangi yake, sabuni ya huku ukaweka rangi yake na perfume yake. Sisi sabuni yetu tuna rangi moja, tuna perfume moja leo. Kwa hiyo tunatia huku yote moja. Umeshaitia? Kwa kuwa umeshatia, sisi tutaigawa hii mara mbili. Tutaweka kule na huku. Kwa hiyo tutaigawa hii mara mbili. Mpaka hapo sabuni ishakamilika hapo. Kwa hiyo tutaigawa mara mbili, tutaweka huku rangi nyingine na huku rangi nyingine. Mshaona sabuni nyeupe na maji? Kuna wale wana utawala, kuna vitu wanaongeza, na nyinyi wana potash. Au kama sio hivyo, ndio hapa. Unaona sabuni inavyoitia inavyoishia mwishoni pale, ndio unakuja kugundua sabuni yako ina ubora au haina ubora. Itie hivyo aone, igeuza kwa kikombe kwa hivyo. Mwishoni kwa sabuni inatoka yani kabisa unaona kabisa iko vizuri. Sasa unakuta wajasiriamali kipindi cha siku hizi wanachakachua, mtu katengeneza sabuni na kupata faida. Kwa sababu lita 20 atakuwa lita 40, anatia maji mengi. Tena kuuza mtaani sabuni inakuwa nyepesi. Maana yake yeye mwenyewe aliharibia soko. Hii sabuni kwa ufupi ni nzuri yani. Yaani kwa matumizi yoyote. Na sabuni ikiwa nzuri ina save sana. Unaweza kutumia sabuni kidogo sana ukafua nguo nyingi sana. Sabuni robo kwa pia kufua nguo 10 kwa za majinsi au kwa t-shirt na kadhalika. Ile sabuni yako ikiwa nyepesi, maana yake sabuni inatakiwa utumie nyingi ili ufue nguo chache. Ile sabuni ikiwa ndogo, inawezekana sabuni ndogo ikatumika kwenye maji mengi. Sabuni hii ukichukua kidogo, inawezekana ukachukua ndoo lita 40 kuyeyusha sabuni hii kidogo na povu bado lipo. Kama mtu ana maji hapa tena akaleta, akatesta, akatoa sabuni kidogo akatia mwe hapa akaangalia povu lake. Hii inatumika kwenye kufulia, kuoshea kama hivyo nimesema, kuelekea maapa, vile kama hivyo. Sasa chukua rangi, tunaweka rangi sasa huku tutaweka rangi ya blue na kule tutaweka rangi ya pink. Hizi rangi kwa wanamama wale za kwenye mikeka, kama zamani tulikuwa tunatengeneza mikeka tunaweka rangi. Ndio hizi hizi. Ila sio food color.
Wanasema hizo food color, hapana, hizo food color. Food color ukiweka huko haikubali, yaani haibadilishi rangi. Kwa hiyo ni rangi tofauti na food color. Sio ukachukua rangi ya kuweka kwenye ubuyu ukaja kuweka huko. Inakuwa tofauti. Hizi rangi zinaitwa kabisa rangi kwa ajili ya sabuni. Tena ukienda dukani mwambie nataka rangi kwa ajili ya sabuni ya maji. Ukisema tu rangi atakuja sabuni ya kipande, sabuni ya nini au rangi ya pwani. Kwa hiyo mwambie nataka rangi kwa ajili ya sabuni ya kipande au rangi kwa ajili ya sabuni ya maji. Kwa hiyo dada, chukua hii iweke huko. Sasa wewe uko umevaa gloves na kutumia wewe. Ni kali sana, lakini kidogo tu inapoteza nani mikono. Inakuwa rangi hiyo moja. Sasa kaka utahamia hapa, utahamia huku.
Hamna gloves nyingine. Usishike rangi.
Wewe ndio.